Ndio nikaanza kumhoji maswali, nikasema basi nyinyi ni marafiki zangu, naombeni mniambie. Akasema wewe si umemkaribisha na haondoki kwako na atakaa na huyo ndio atakuja kuwa mwanao. Tukamwambia hivi sasa wewe unaposema hivyo una njia gani ya kumpa, kwa nini ulimuingia huyo binti? Akasema sisi usitake kujua. Nikasema mama yake yuko wapi? Niliambiwa hana mama wala baba. Baba ni mtu wa Tanga, mama ndio Msukuma wa Kahama. Wakaniambia kwamba yani yule mama anaitwa Josephina yupo hajafa.
Yale mapepo yanasema
Yaani ananiambia mimi mwenyewe yupo hajafa. Yupo na alizaa watoto watatu. Ila hajafa, yupo hapa lakini hata hakumbuki mtoto hata mmoja. Baada ya kutelekezwa na mzee wake. Sasa ndio tulikuwa tumekaa naye. Mimi kwa kweli nilichokuja kusema, mimi nilikuwa nikienda kibandani nikirudi nikakuta huyo ana vituko, ninachokifanya mimi mpaka aliniogopa. Nikimwambia unaniogopa, ananiambia madude yangu yanakuogopa sana. Hivyo hivyo tunaendelea kuishi, napata somo kutoka kibandani. Wengine kunipeleka niende msikitini, mimi msikitini sijawahi kwenda hata siku moja. Wenye kuniambia kwamba mpeleke kanisani, Romani kwa kweli sisemi uongo, sijawahi kusali, nisali niko mdogo. Kuna wachungaji hapa mtaani kwetu kama watatu. Kuna mama mmoja na kuna baba wawili. Kwanza kabisa nilimpigia mchungaji Kibiti. Mchungaji Kibiti nilipompigia akasema mimi niko Magu, afu tuko hatuelewani. Nikasema mimi mchungaji nataka nije uliko wewe. Mchungaji akasema kwamba niko mbali sana, ni vijijini. Nivumilie nitakuja siku fulani.
nikawa kwenye mkutano,
Nikaona huyu atachelewa Jumamosi mpaka kuamkia Jumapili. Siku nyingi sana kwa kufuatana na huyu binti alivyo. Nikampigia akaniambia hivi, unaowaleta hao ni watakuja kukuombea wewe, mimi si naombea na yule uliyepigia wa kwanza ndio ninayemtaka ambaye ni mchungaji Kibiti. Lakini pamoja na hapo yakawa yanapanda, mara anaingia uvunguni, akiingia uvunguni kuja kumtoa kwenye uvungu wa kitanda, labda mpaka nimtishie yale mafuta. Wote wanamuogopa na baki mimi na yeye. Mimi niko kwenye biashara, lakini ukumbuke bado nawaza huko ndani. Nikiwa nimesafiri lazima niweke vocha kwenye simu. Sasa hivi anafanyaje? Kaeni na yale mafuta. Hivyo huwa tumeendelea tunaishi, tunaishi, tunaishi mpaka siku moja ndio kupanda kwa mara ya mwisho, nisisahau. Alisema sisi wewe unatuzuia sana kuongea kuja kwa Amina. Una chakula gani cha kutulisha? Sisi tunataka utupe chakula. Nikamwambia chakula gani? Akasema una chakula, una vyakula vingi hapa kwako, tunataka utupe chakula. Sasa mimi sikujua kama ni mtu anayenyonya watu damu au anachukua watu, labda na mimi nilikuwa naomba chakula hicho, labda nilikuwa naomba nitoe na mimi sadaka, nilikuwa sijui.
utoe sadaka hata katoto kamoja
Nilikuwa sijui kwa kweli. Ndio sasa hapo ndio amenifumbua nini? Masikio kujua kwamba labda nilikuwa naomba kitu gani. Tulikuwa tumekaa pale nje kabisa tunaongea. Ninashika kabisa maji, usitumwagie. Tunaongea. Tumesema tuongee, tunaongea. Bubu tumemfukuza ametoka. Tunaongea. Ndio sasa mimi nakuja kummaliza kutoka hapo, ndio akawa amezinduka na yeye akaenda bafuni. Ndio kuja kumuuliza ulikuwa umeenda wapi? Anasema ngoja tu nikwambie, nilikuwa nimeshaamua kabisa kwamba huyu binti aondoke, arudi alipotoka. Kakake yeye anataka arudi aende kwao kule Tanga, aende wamtafutie waganga wa kienyeji wamtoe hayo majini. Mimi nataka arudi kwao. Baadaye nikasema kwa nini nisimtafutie kwanza mchungaji ayatoe? Atakuja kutukumbuka basi, hata asipokuja kutukumbuka, lakini sisi Mungu ndio atakapojua kumsaidia, sio ndugu zake. Maana binti anatuambia kwamba yeye hana wazazi wala nini. Alikuwa akikaa hata siku moja alikaa humo, mimi nimelala niko chumbani, nasikia tu analia analia analia, nikaamka nikajifanya kama vile anatafuta kitu jikoni. Kumbe hawakujua mimi nilikuwa nataka niende nikasikilize nacho. Analia, namwambia kwamba jamani, naombeni mniombee mama, mimi asinifukuze, sina pa kwenda. Nitaenda wapi mimi? Sina pa kwenda. Mimi nataka niwe nikae tu niwe ndugu yenu. Sasa mimi nikikumbuka anaposema kwamba akae awe ndugu yetu, alafu hapo hapo hayo wadude, mimi nilikuwa na uongo mbaya, nilikuwa namuogopa sana mzee wangu. Akikuta mimi naishi na mtu kama huyu, nilikuwa naogopa sana. Nilikuwa ni mtu ambaye nilikuwa naogopa sana. Hata kipindi ninajua kabisa anataka kuja likizo, nikamwambia mimi nakazana sana na kukemea ili kusudi yani afanyeje, yanakimbia. Na kwa hiyo tangia hicho kipindi ya kupanda mpaka mchungaji kafika. Sasa nikawa ni mtu ambaye naogopa kwamba mzee wangu atakapokuja.
Na yeye kipindi hicho unamfundisha kukemea, alikuwa ana uwezo wa kukemea?
Yaani kukemea, yani hajui hata ukimwambia kusema Yesu hataki, hata kusema lile neno Mungu tu hataki. Ukimwambia mdomo ni mzito vibaya mno. Yaani namwambia kwamba yeye sema tu kwa jina la Yesu hataki kuisikia. Siku moja watu wakawa wamekuja hapa nyumbani, wakawa tumewapa vinywaji. Sasa mmoja akavuta sigara. Yaani usiku ndio sasa alisumbua.
Alisumbua kiasi kwamba yani alisumbua mpaka mimi nikasema sasa wewe kesho akizinduka mwambie akusanye nguo zake zote. Kwanza sasa nimeshachoka na yeye. Akusanye kila kitu kilicho chake. Asubuhi mimi nampa nauli na mshahara wake wote. Yaani nilikuwa nimeamua kwamba hivi nimkatie tiketi apande kwenye basi. Na kisha kaa kwenye basi nikajua kabisa gari linataka kuondoka, nimkatie na mshahara wake kabla hata hajamaliza hata mwezi. Nimkatie tu hela zake basi kwa hiyo kuona. Sasa ndio baadaye hivyo hivyo tukawa tunaani ni kukemea tu, yani ndani ikawa ni kukemea. Mimi nikikaa kule lakini lazima nirudi huku. Kukemea lazima nirudi huku. Wanaogopa mpaka wakahama. Tena mpaka walimuhama wakabaki peke yake chumbani. Alafu kulala kwake nasikia ni kulala kwa ajabu mno, akilala yani anapolala yani ni kwa ajabu kiasi kwamba hata wenyewe wanaogopa kuniambia. Woga nalalaje. Sasa nikawa ni mtu ambaye ninaogopa, nikajua kabisa na mzee wangu anakuja likizo, nitakuja kujibu nini? Nikamwambia wewe nikukabidhi kanisani, ukishindwa kanisani ujue sasa basi nitakuwa nimesha ishia, msaada wangu umeishia hapo. Ukishindwa mambo ya kanisani, msaada wangu umeishia hapo. Ukimwambia kanisani anakuambia ninaumwa. Ukimwambia sijui nini mguu unaniuma. Nikifanya hivi sijui naumwa nini nini kitandani. Alafu akienda kitandani unaambia kwamba anakuambia kwamba mimi nilikuwa sipo. Nilikuwa nimelala lakini nilikuwa sipo. Nilikuwa nimeenda huko kusalimia ndugu zangu. Ndugu zako wapi? Chini huko kuna magorofa, kuna nini? Mkienda huko mnakula nini? Anasema kwamba tulikuwa tunakunywa juice. Juice inafananaje? Nyekundu. Watu walioko huko kuna wengine ambao wamenyoa nywele vipara kabisa, kuna wengine ambao wana nywele kawaida kama sisi. Ila wale ambao wamenyolewa kipara ni wale ambao wametolewa nini? Wamepewa adhabu. Waliotolewa huku duniani wakapelekwa kule chini, ndio kwa wamepewa. Baadhi ya mastaa wapo ndio wanaoruhusiwa kunywa bia, pombe, kuvuta sigara, ndio walioruhusiwa, sio wengine. Unaweza ukawataja majina, akaanza kutaja wakina fulani fulani na fulani kweli mpaka tukawa haya. Ukimuuliza wewe fulani, hizo pesa zote alizonazo, akasema wanachukuaga, kuna mabegi yako kule, mabegi ya kila aina, kuna madora, pesa za Tanzania, sijui pesa za nje, za Kenya, sijui za wapi, huko zimejaa. Na yeye huyu nani ndio eti anayewagawia vitengo vyake hivyo, sijui vitengo sijui nini hivyo ndio anaye.
Nikuuliza mama, siku ile tunakuja sasa kumwombea. Nasikia aliwaambia mchungaji sasa hivi ameanza kuja.
Baada ya tulimwambia hivi, nilimwambia hivi jiandae, mchungaji kaniambia yuko njiani, akaniambiaje? Najua sana yuko njiani anakuja. Na wakati unagonga akasema kwamba hivi mfungulieni mchungaji yule hapo anakuja. Ndio kusikia hivyo mchungaji ameingia ndani, ameingia amegonga hodi kaingia ndani, alishika kisu.
Eti nani kisu kile ulichukua kilikuwa cha nini?
Mimi hata sijui chochote.
Ulitaka hujui chochote. Haya.
Na pale nimeshika ila kile kisu nilikuwa najitambua sana kwamba naosha kisu. Ila kwa cha kushangaza tu kile kisu niliking'ang'ania kama lisali moja.
Ulikuwa hujui.
Alinibembeleza sana.
Ukiacha.
Alinibembeleza sana nikitaka kisu. Sijui nilifikiria nini.
Lakini ulikuwa hujui unachukua kisu cha kufanyia nini?
Kisu kile nilikuwa naosha, so nilikuta namalizia kuosha vyombo.
Ulikuwa unakiosha tu.
Alinibembeleza sana, matokeo yake lakini tu ikanituma nimpe, kampa.
Sasa mimi cha kushangaza kitu kingine tena hapa, mchungaji akawa ameshamaliza kuomba, akasema sasa mimi nikamwambia sasa pale mimi pale nauzaga vitu kama vinywaji. Ujaribu kuwa unaenda kufanyaje? Tunaenda wote pale kibandani. Kufika pale kibandani tumekaa, mimi nikaona kama nimejisikia kama vile mvivu vivu, ngoja niende ndani nikaoge. Nikamwacha kuna mwenzake. Kutoka huko kurudi na kuja nakuta watu wako wanashangaa. Nani ananiambia kwamba yani una habari mimi kuna jirani yako mmoja anapenda sana kujigeuza, anaingia humu. Alikuwa amekaa humu, kuna mpangaji wangu ametoka, lakini wanapenda sana kuja kututembelea hapa nyumbani. Hata jana walikuwepo, yani wakijisikia waka wanarudi kuja kututembelea. Sasa yule kijana alikuwa ameweka funguo zake kwenye stuli, akatoka nje, akarudi akaja akakaa pembeni hivi. Kumbe pembeni pale kuna huyo mama ambaye amemuona, amekuja na yeye amejigeuza kutoka kwake. Kaja akakaa kwenye lile, kuna kochi mle ndani. Akaenda na yule mama akawa amejikalisha kwenye lile kochi. Kumbe zile funguo zile akawa amechukua zile funguo amezitoa, kaweka madawa yake. Huyu na akawa amemuona. Yule kijana anataka kushika zile funguo akamwambia ziache. Na yule naye jinsi nilivyokuwa nimewaambiaga kwamba kuna humo ndani kwangu kuna mtu yuko hivi na hivi, akaziacha. Unaona? Mimi nimefika tu hivi sasa ndio naenda wananisimulia. Nikamuuliza ina kulikoni, akaniambia hivi. Akamsonda kabisa kwamba huyo mama yule alikuwa amekuja humu. Hata sasa hivi mimi nikitoka nje mnataka nimtendee kitendo? Kweli nisiseme uongo, nilimruhusu kwamba siku akiingia hata ndani kwetu kwa manguvu yake ya giza mfanyie kitendo chochote.
Akiingia kwenye biashara yangu kama ameenda kuivuruga, mfanyie kitendo chochote. Unaona? Nilimruhusu kweli. Sasa ndio nikawa nimefanyaje? Nimeenda tena baadaye nakaa madude yanarudi, anaweza anakaa kabisa, unaona anaanza kujichekesha chekesha, anajichekesha kama vile ana nini, bado anayo madudu. Anaanza kusimulia tena yale mambo yake. Akaanza akasimulia, una habari? Mimi nimewaacha nikajifanya nimelala, lakini nimeondoka nikaenda sehemu ambao watoto wanavaa uniform ya blue. Nimeenda nimechukua mtoto wa kike mmoja na wa kiume mmoja. Ila kingine kalikuwa ni kazuri kanakimbizwa na mbwa, nimekasaidia. Ila wale wengine nimewabeba. Sasa ndio mumuulize kwamba hao watoto bado wako huko chini au wao watoto walishawarudishia wazazi wao.
Kipindi hiki ambacho alikuwa hapa.
Kipindi hiki mchungaji ameshakuja, ameondoka.
Tu unakumbuka hiyo?
Vyote hivyo nakumbuka. Hakuna kitu ninachosahau.
Ilikuwaje?
Yaani hiyo ndo niseme ilikuwa mara yangu ya mwisho kusafiri. Ilikuwa ni hivi. Ila siku hiyo ndo nilikuwa nimeshaanza kuwasimulia hawa jinsi ninavyofanya vituko. Ninapokumbuka jinsi yani niliota ndoto. Kama naotaga kama ndoto muda mwingine, lakini ni kitu ambacho kinafanyika.
Kinakuwa
Nakumbuka nilichukua watoto wawili tu walikuwa wanavuka barabara. Ila mmoja kweli kabisa alikuwa anakimbizwa na mbwa.
wapi huko?
Sijui, ila ni kama uwanja wa shule. Wala watoto wao walikuwa wanavuka barabara. Wanaenda sijui ni kwao. Kale katoto nilikasaidia, alikuwa ka kike. Nikasaidia, ila wale wengine nilichukua. Nikapeleka, ila nilikuwa nimekasirikiwa sana.
Na nani?
Wote wenzangu wote walikuwa wameshanichukia.
Madude yake huko chini.
Yamekuwa
Ila ikabidi tu wakaniambia, yani wewe pole sana.
Ulichukua yani ukawachukua ukawapoteza kabisa au mwili ukaacha?
Niliwapoteza kabisa, sinasikia ndo ajali ilitokea kutokea. Sijui ajali, sijui ni nini.
Ilitokea ajali sababu baada ya kuniambia hivyo nikaenda kibandani nikasema jamani, binti yangu bado yale maruhani yake bado yako, hayo mashetani yake. Kwa sababu unasikia kwamba alikuwa amelala ndani, alafu akawa amezama akaenda huko anakoenda, ameibuka ameenda akachukua vitoto viwili, kakike na kakiume, akawa amefanyaje, amevipeleka huko chini anakoenda, huko kuzimu. Sasa baadaye kijana mmoja tuko kwenye biashara pale akapiga simu akasema, jamani, ni kweli ajali imetokea na watoto wawili wamegongwa na gari. Kuna shule afu uwanja wa shule huko karibu na barabara, vitoto vina, nikasema vilikuwa hiyo shule walikuwa wamevaaje nguo? Akasema hiyo shule walikuwa wamevaa sketi za blue blue hivi. Tukamwambia mbona sasa hivi watu wote wanavaa za hivyo? Akasema basi ngoja niwaambie tu ni mkoa wa Kagera, Muleba. Ndio walipoenda kuwachukua hao watoto. Ndipo alipoenda akachukua hao watoto akawazamisha. Ndio huku duniani sisi tunajua watoto wamegongwa, kumbe wamebebwa.
yeah.
Akapeleka. Ndio kurudi akaja kutuambia kwamba mimi nilikuwa nimeenda huko lakini nimerudia getini. Tukamwambia kulikoni? Eti hata mlinzi wangu wote wamenichukia, hawataki kunifungulia, hawataki kabisa nifungulie, mkuu ameshanikasirikia kwamba mimi nimetoboa siri. Kamwambia umetoboa siri nini? Nimewatobolea siri nyie. Kwamba eti mimi naendaga huko nimewaambia siri zao zote. Nimerudia getini, wamekasirika sana.
Kwa hiyo walikuzuia hata kuingia kumbe.
Kuzuiliwa nilizuiliwa, lakini niliyemwona ni mume wangu. Naye aliniambia yani kuna adhabu tutakuja kupewa adhabu ndogo tu ya mkono. Ni kweli nikaja nikaamka kabisa mkono umekataa kufanya kazi. Huo hapa wa kushoto.
Mkono kama
Nilikuwa sijachorwa hivi. Yaani kama leo umeamka tu unauma. Siwezi kushika chochote. Siwezi kukunja.